Karibu katika YouTube channel yetu. Kama ndo mara ya kwanza unafungua channel hii, usisahau kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, na baada hapo kubonyeza alama kengele itakayojitokeza. Okay? Yeah, rasmi NBS ambayo inafahamika kama National Bureau of Statistics imetoa nafasi ya kazi ya ajira kwa makalani pamoja na wasimamizi wakuu wa sensa ambayo rasmi itafanyika mwezi wa 8. Sasa wametoa tangazo hili na nitakuelekeza jinsi gani unaweza ukaingia kwenye mfumo ukaomba ajira hizi. Ni very simple, kwa kutumia simu yako ya kiganjani unaingia kwenye mfumo na unafanya application ya hizi ajira. Kama umemaliza kidato cha 4 una kigezo tosha cha kuweza kupata ajira hizi. Sasa kabla hatujaingia kwenye mfumo, nikuelekeze vitu vya msingi, kwa sababu jambo la kwanza ni kusoma tangazo hili na kulielewa. Na sitasoma kila kitu, nitakuelekeza vitu vya msingi. Ni tangazo la ajira za muda za makalani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, okay? Ya serikali inapenda kutangaza tangazo nafasi za ajira kwa makalani wa sensa pamoja na wasimamizi wa sensa. Tutaanza na makalani. Sifa zipi ambazo kama unahitaji kuwa kalani, sifa zipi unatakiwa uwe nazo, na kama unahitaji kuwa msimamizi mkuu wa sensa, sifa zipi ambazo unatakiwa uwe nazo? Okay, sasa hizi ni sifa za muombaji kwa upande wa kalani wa sensa. Muombaji wa nafasi hii anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Namba 1, awe na umri kati ya miaka 18 hadi 45 na mwenye afya njema. Namba 2, awe na elimu ya kidato cha 4 au zaidi. Namba 3, awe ni mtumishi wa umma au sekta binafsi au yeyote asiye na ajira anayeishi katika eneo husika. Lakini namba 4, awe na uzoefu wa kutumia simu janja, yani smartphone, kwa namna nyingine inaitwa kishikwambi. Okay? Lakini sifa nyingine nasema asiwe amewahi kutiwa hatiani kwa kosa lolote la jinai. Na sifa ya mwisho, kuwa na taaluma ya takwimu, hisabati, mipango, uchumi au cheti cha ukusanyaji wa takwimu rasmi au uzoefu wa kufanya kazi za takwimu na sifa ya ziada. Okay? So hizi ni sifa za ziada. Usije ukasema mimi sina elimu ya takwimu na vitu kama hii. Hii sifa namba 6 ni sifa tu ya ziada, okay? Lakini kwa msimamizi wa sensa na msimamizi wa maudhui ambaye ni content supervisor, lakini pia ana kazi hizo hapo za kufanya. Lakini nitakusomea sifa za muombaji ambaye anahitaji kuwa msimamizi wa sensa, yani msimamizi mkuu wa sensa kwenye eneo husika. So muombaji wa nafasi hii anatakiwa kuwa na sifa zifuatazo. Namba 1, awe na umri wa miaka 18, kati ya 18 na au zaidi, na mwenye afya njema. Lakini namba 2, awe na elimu ya kidato cha 4 au zaidi. Namba 3, awe ni mtumishi wa umma au sekta binafsi au yeyote asiye na ajira anayeishi katika eneo husika. Lakini namba 4, awe na uzoefu wa kutumia simu janja, yani kishikwambi. Namba 5, asiwe amewahi kutiwa hatiani kwa kosa lolote la jinai. Lakini sifa ya mwisho ambayo ni ya ziada ni kwamba awe na taaluma ya takwimu, hisabati, mipango, uchumi au uzoefu wa kusimamia kazi za takwimu kama sifa ya ziada. So hizo ni sifa za watu wawili ambao wanatakiwa kuomba ajira. Lakini kuna nafasi nyingine ambayo ni msimamizi wa TEHAMA, yani IT supervisor. Yako majukumu ambayo atapewa, lakini kikubwa ni sifa. Kama unahitaji kuwa msimamizi wa IT, unatakiwa uwe na sifa zipi? So muombaji wa nafasi hii anatakiwa awe na sifa zifuatazo. Namba 1, awe na umri kati ya miaka 18 hadi 45 na mwenye afya njema. Lakini namba 2, awe na elimu ya kidato cha 4 au zaidi. Namba 3, awe na elimu ya TEHAMA. Hiki ni kigezo kikubwa, awe na elimu ya TEHAMA angalau ngazi ya stashahada au diploma, tunasema diploma, okay. Lakini namba 4, awe ni mtumishi wa umma au sekta binafsi au yeyote asiye na ajira anayeishi katika eneo husika. Namba 5, awe na uzoefu wa kutumia simu janja, yani smartphone au kishikwambi. Namba 6, asiwe amewahi kutiwa hatiani kwa kosa lolote la jinai. Lakini namba 7 ambayo ni sifa ya ziada ni kwamba anaweza kawa na uzoefu wa kazi za kitakwimu zinazotumia teknolojia Ya kielektronic. Okay. Sasa jinsi gani ya kutuma maombi? Sasa hapa ndo point ya msingi. Usikilize kwa makini kama unahitaji kuomba nafasi hizi za ajira, okay? Namna ya kutuma maombi. Mtanzania mwenye sifa zilizotajwa hapo juu atume maombi yake kwa njia ya mtandao. Yaani maombi yanatumwa kwa njia ya mtandao ambapo website zake ni hizo hapo. Kuna www.pmo.go.tz, lakini kuna www.tamisemi.go.tz, lakini kuna website nyingine ni www.nbs.go.tz, au ni kwa waombaji wa Tanzania bara, lakini waombaji wa Zanzibar wanaweza wakatuma maombi yao kwenye website ya www.mompr.go.tz, lakini pia kwenye website ya TAMISEMI na website ya OCGS ambayo ni www.ocgs.go.tz, okay? Au ni kwa waombaji wa Tanzania Zanzibar. Waombaji wanashauriwa kufuata maelekezo yote yaliyotolewa katika tovuti hiyo kuhusiana na ajira hizi. Maombi hayo ya ajira hayalipiwi, ni free, okay? Sasa tarehe, kuna tarehe ya mwisho ya kutuma maombi haya. Kuna tarehe ya mwisho ya maombi haya. Anasema maombi yote yawasilishwe kuanzia tarehe 5 mwezi wa 5 mpaka tarehe 19 mwezi wa 5 2022. Okay, sasa nikupeleke kwenye mfumo na uangalie jinsi gani sasa ya kujisajili na kuweza kutuma maombi haya. Sasa kabla ya hapo kuna pointi ya msingi pia hapa nikusomee kwa haraka haraka. Maombi hayo yatumwe kwa kujaza fomu iliyopo katika mtandao ambayo ikikamilika kujazwa, tutaiangalia hapo baadaye. Ikikamilika kujazwa na kwa kufuata maelekezo kwa kadri unavyojaza hatua kwa hatua, mwombaji wa kazi hii atafika hatua inayomhitaji kupakua fomu ya sensa namba 1. Yaani utaidownload ile fomu ya sensa namba 1 ya maombi ya kazi, ambayo baada ya kuipakua sasa, baada ya kuidownload utatakiwa kuiprint, yani unaenda unaiprint na kukamilisha sehemu za wadhamini, viongozi wa serikali za mitaa au shehia au kijiji, pamoja na kusainiwa na mwombaji. Sasa baada ya kukamilisha utekelezaji ujazaji katika maeneo hayo, mwombaji atatakiwa kuiscan katika mfumo wa PDF na kurejea katika mtandao wakati wowote ndani ya siku zilizotolewa. Yaani ukishamaliza kujaza hiyo form, unaiscan, inakuwa kwenye PDF, then baada hapo unaipakua, yani unaiupload mtandaoni kwenye account ambayo utakuwa umefungua, unaiupload na mwisho wa siku unakamilisha maombi yako, okay? Hili ni jambo ambalo unaliweza kulifanya ndani ya siku moja. Sasa kuna pointi ya muhimu hapa, pointi ya mwisho nasema kwamba nakala au kivuli, yani copy ya form iliyojazwa kikamilifu ipelekwe katika ofisi za afisa mtendaji wa kata au shehia au mtaa au kijiji. Ukishamaliza kujaza ile fomu, umeshaskani, umeupload, sasa ile copy yake utaipeleka kwenye ofisi za afisa mtendaji, okay? Unakotokea au unapotakiwa kufanya kazi. Okay, sasa nikupeleke moja kwa moja kwenye mfumo. Hapo chini ya video hii nimekuwekea link ambayo ukibonyeza hiyo link itakuleta moja kwa moja kwenye hili eneo, okay? Itakuleta hapa. Ukibonyeza link ambayo nimekuwekea hapo chini, itakuleta mojawapo ni ya NBS, www.nbs.go.tz. Okay, so ukija hapa chini, kama utakuwa umeshafungua account, ina maana utatakiwa ulogin au uingie kwenye mfumo na uendelee kuomba maombi yako. Lakini kama ndo mara ya kwanza sasa hujafungua account, hujafanya chochote, unachotakiwa kufanya utakuja kubonyeza pale chini, kuna sehemu pameandikwa bonyeza hapa, okay? Kuna sehemu pameandikwa bonyeza hapa, utabonyeza hiyo eneo pameandikwa bonyeza hapa. Ukishabonyeza hapo, it means itakuleta kwenye hii sehemu. Ita load within a few seconds like this one here. Okay, itakuleta kwenye uwanja, okay? Ikikuleta hapa sasa ndo unaanza kujaza. Okay, kuna maelekezo hapo utayasoma, lakini itakuleta kwenye ili eneo. Sasa hapa ndo unaanza kujaza, na hatua ya kwanza sehemu A ni taarifa za muombaji.
Utajaza jina la kwanza, utajaza jina la kati, utajaza jina la ukoo, namba ya simu ambayo ni active, barua pepe pia ambayo ni active, okay? Utaweka tarehe ya kuzaliwa kama ilivyoonyeshwa kwenye cheti cha kuzaliwa, lakini kuna kiwango cha elimu ya juu uliofikia utajaza pale. Kuna namba ya mtihani ya kidato cha nne utaijaza hapo. Ukimaliza, yani namba ya kidato cha nne lazima iambatane na mwaka kwamba ulimaliza mwaka gani. Kuna nafasi inayoombwa sasa, ina maana kuna nafasi mbili. Je, unataka uombe nafasi ipi? Okay, yes, kama ni ya karani au unataka ya msimamizi mkuu utajaza hapo, au labda kama ni ya TEHAMA, yani IT supervisor. Lakini pia utashuka, utajaza kila hatua kila hatua. Then baada ya hapo ukishajaza hatua zote, mwisho wa siku utakuwa una upload cheti cha form 4, cheti cha labda cha kuzaliwa. Make sure vyeti hivi umeshaviskani kwenye simu yako, umeshaviweka kwenye mfumo wa PDF. Then ukishakamilisha hapa, it means hatua ya mwisho sasa, kuna ile fomu ambayo nimesema unatakiwa uipakue, utatakiwa uijaze kabla ya kutuma maombi. Ina maana hatua ya kutuma maombi ni hatua ya mwisho kabisa. Tayari umesha download ile form, umeshaipeleka kwenye viongozi husika na wadhamini. Then hii hatua ya kuupload, amini ya kutuma maombi ni hatua ya mwisho kabisa ambayo mwisho wa siku utakuwa umemaliza maombi haya, okay? Thank you for watching. Kama hujanielewa, nimekwambia hapo chini nimekuwekea link ambayo ukibonyeza itakuleta hapa. So make sure you subscribe, but also you can share to your friends. Yeah, thank you.